Ebana, mtazamaji wa Manara TV, tupo katika treni ya umeme tunarejea Dar es Salaam. Tumeshamaliza dua, lakini kubwa zaidi ambalo niko nalo hapa pembeni yangu, mkono wangu wa kushoto yuko Madam Christina Shusho, nadhani mnamfahamu vizuri, lakini pia mkono wangu wa kulia huku yupo Madam Flora Mbasha. Tuna mengi ya kuzungumza nao. Hawa ni wasanii wa nyimbo za Injili ambao wao wameamua kutumia nyimbo kwa ajili ya kutangaza Injili ya Mungu, na ni miongoni mwa watu ambao walitumbuiza siku ya leo wakati wa maombi na dua maalum kwa ajili ya kuliombea taifa la Tanzania. Niko nao hapo kwa ajili ya kuzungumza maneno mawili matatu, kwa sababu viongozi wamezungumza mambo mengi sana, lakini vipi kwa upande wao wana lipi la kuzungumza? Mambo mengi yanaendelea. Kuna maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru, lakini kabla ya hayo, kwanza Madam Christina Shusho, nikupongeze kwa performance nzuri ambayo umeifanya.
Asante, nashukuru.
Ile wago uliandaa, wago unaandaa baada ya muda gani mpaka inakamilika unafanya kama vile? Kwa sababu kuna muda niona umeenda live.
Yaani ulivyoona pale nimekutana na wale watu pale pale kwa nikafanya pale pale. Hata
Wewe haukufanya rehearsal yoyote.
Kwa hiyo ukiona ina maana ikiwa kuwepo na rehearsal nakupa perfect. Na kwa kali zaidi.
Turudi hapa kwa Madam Flora hapa.
Hakuna haja ya rehearsal.
Hamna haja ya rehearsal.
Yeah, wewe unafika una perform tu.
Basi niwashukuru sana jamani. Wamesema wao hamna haja ya rehearsal. Yaani ukishawapa tu event yao.
Yaani ni kwamba rehearsal ishafanya, yani ushaifanya rehearsal mpaka imekuwa part of you, yani ishakuwa sehemu yako yani.
Yaani ushaizoea. Pengine kwa upande wako wewe kama msanii wa nyimbo za Injili, pengine umejipanga vipi kuhakikisha kwamba nyimbo ambazo unazifanya zitaenda kuwasaidia ama angalau kupunguza hata mmomonyoko wa maadili ambao upo kwa hivi sasa?
Okay, nashukuru kwa swali hilo. Kwangu mimi swali muhimu ni kwamba nataka kwanza nikurudishe matukio ambayo nilikuwa nikifanya. Kama utakumbuka, juzi tumekuwa na tukio la Mtoko wa Pasaka. Mtoko wa Pasaka, moja ya makusudio na theme tunaokuwa nayo kwenye ule mtoko ni kuleta watu wote pamoja and then kuhubiri maadili, kwa sababu najua hicho ndio kimekuwa kilio cha mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kwetu sisi Mtoko wa Pasaka ilikuwa kwamba ni platform ambayo italeta watu wote bila kubagua dini na imani yake. Tuje wote pamoja tuburudike, lakini tukiwa katika kuburudika kule, unajua kuna ile huyu unamwangalia umetokelezea hivi, unanielewa? Kuna wakati uhitaji kuongea, unahitaji tu kutenda. Kuna mtu ataangalia na atapenda. Kwa hiyo ina maana kwenye swala zima la maadili, mimi kama Christina na timu yangu tumeanza kuifanyia kazi. Sio tu kuongea, lakini kuifanyia kazi. Lakini pia na tukaweka kipindi hicho Mtoko wa Pasaka, tukaweka katika kipindi cha Pasaka kwa kuwa ndio kipindi ambacho unakuta ni weekend ndefu. Vijana wanaenda wapi kwenye weekend hizo? Unaona ni kipindi cha Pasaka mtu anasema anaenda club, anaenda kufanya. Lakini akisikia kuna mtoko wa Pasaka bwana, tukaburudike huko kinjini. Watu wanakuja kwa hata kama ile kufanya mabaya, hawezi kutoka, hawezi kwenda mahali pa ovyo, kuna mahali ambapo ni decent wanaenda. Lengo likiwa tuweke maadili yetu yawe sawa. Mimi kama mama nahusika sana katika eneo hilo kwa sababu nina watoto. Unajua mtoto anaweza akafanya kitu asione, akaona kawaida, lakini fedhea inakuja kuwa mzazi. Wewe ushaona mfano kama kwenye mitandao mtu akifanya kituko cha aibu, watu watasema tu jamani, hivi huyu ana wazazi? Maana yake ni kwamba wazazi huumia mara mbili au tatu zaidi ya yule ambaye anafanya hiko kitendo. Kwa hiyo swala zima la maadili kiukweli, niombe Watanzania wenzangu, liwe ni jukumu letu sote. Anasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Sio kupiga, sio kufanya nini, lakini tuonyane, tusaidiane, tuelekezane ili finally tuwe na taifa ambalo lenye heshima. Unajua maadili yakiporomoka, kuna wakati tunaendaga hata mbele ya mataifa mengine wanakuona hawa vipi hawa? Hawa si ndio wale wakule wanafanyaga hivi. So swala maadili ni la kwetu sote, and especially kwa mwanamke, tujitahidi.
Hayo ni maneno ya Christina Shusho tu.